Watu wa migawanyiko wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. Hapa niko na viongozi wengi. Sawa sawa. Haya, nimekuja hapa vile vile. Kuna hapa sub county ya Amalo. Na principal secretary yuko hapa. Na nimekuja mpaka na DC wenu hapa, DCC wenu. Ako hapa, anaitwa Bwana Kibara. Ako wapi huyo jamaa? DCC ako hapa. DCC wewe kuja, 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 kuja Bwana Kibara, simama hapo. Wananchi wanataka kuona DCC wao mpya ako wapi. Na pale ambapo tunajenga, apande juu hapo. Panda hapo Bwana DC. Very good. Tuko na huyo muungwana anaitwa Bwana Kibara, sasa ana take over hapa Amalo. Yeye sasa ndiye atakuwa DCC wenu wa hapa. Na kazi yako Bwana DCC, umesikia vile nimesema. Kazi yako ya kwanza, nataka nijue ile mashule ambayo inahitajika madarasa katika sehemu hii, ndio nipange vile zitajengwa. Kazi yako ya pili ni kupanga shamba inaitwa Cheluget hapo pamoja na PS wangu, ndio tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo tunanyorosha, wananchi wanaishi kwa salama. Kazi yako ya tatu ni kupanga vile hawa vijana, kuna wazee na vijana walihamishwa kutoka kule msituni. Sasa lazima tuwapange vile wataenda mtaratara sawa sawa. Tumeelewana? Na hapa hii hospitali mimi nimesema nitajengea watu, uwe unanipatia report kila wiki mahali imesonga. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hapa tumeanzisha ofisi ya huyu muungwana DCC. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Kitilai, ametupatia milioni 10. Bwana Kitilai, nitakuongezea milioni 30 ndio tukamilishe hiyo DCC office. Bwana Omolo hapa PS wangu wa mambo ya interior, fuatilia na upatie hawa drawing ile mzuri. Tujenge mjengo pale ambaye ni ya kisasa. Tumekubaliana? Utinyana waliatage? Moja kasit? Kasit. Haya, ngote sabanga na nyata pa kasit. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa niko na viongozi wengi. Wacha kwanza nianze. Nyinyi mnajua Deputy President wa Kenya? Ule ambaye hana ukabila, yule ambaye hana chuki, yule ambaye hana mambo ya mitego. Huyu hapa anaitwa Professor Kithure Kindiki, mpigeni makofi.
Hoye! Narok West hoye! Chamge! South, sorry. Hii ni Narok South. Hii ya Kitilai. West ni ya Tongoyo. Asante sana. Si umeona niko na network? Chamge. Chamge. Yamne. Ilos no Yesu. Gigure no Arap Kindiki. Bas, Mheshimiwa Rais, asante kwa kutuongoza kufika hapa. Mimi yangu nataka tu niseme kazi ambayo imetuleta hapa ni kazi ya maendeleo. Si namna hiyo? Si umesikia Rais amesema amekuja hapa Narok tangu jana. Mambo ya stima, mambo ya airport, mambo ya kuleta DCC wa hapa, mambo ya hospitali yetu ya Sogoo, mambo ya hii barabara. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Sio maendeleo, si maendeleo. Hiyo ni kazi ya wananchi ama ni kazi ya siasa? Si ni kazi ya wananchi? Kwa hivyo sisi tuko hapa mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo, na tungetaka rais aendelee hivyo hivyo, na wale ambao tunamsaidia kazi tumsaidie kusukuma gurudumu la maendeleo, wananchi wetu wapate afueni. Mimi kama msaidizi mkuu wa rais, mimi nitakuja hapa baada ya mwezi moja kuangalia barabara imefika wapi, kuangalia stima imefika wapi, kuangalia ile mambo ya ofisi ya DCC imepita wapi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu, na hatutaki watu ambao wanataka kutuingiza katika siasa ya mapema. Tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee na kazi.
Nisaidie rais kusukuma kazi. Ni kwamba ili maendeleo yetu isonge mbele haraka, lazima tuwe na umoja wa kitaifa. Tuache mambo ya ukabila, tuungane sisi zote. Hapa Narok kuna jamii tofauti, kuna wote ni watu ya Narok na wanaishi kwa umoja, na hiyo umoja iko Narok ndio tunataka kuona katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Na rais ameamua sisi zote tuko jeshi moja, tuko timu moja, tuko hapa na gavana wetu Ntutu, tuko na wabunge wetu, tuko na seneta Olekina. Sisi zote ni jeshi moja ili tuharakishe maneno yetu ya maendeleo. Mimi nataka niachie hapo na niwaambia kwamba mimi hapa ili kusukuma ile mambo rais ameanzisha hapa, kuhakikisha kwamba imesonga kusonga. Wakati wa campaign tutamenyana na wale watu wa ukabila, wale watu wa migawanyiko watakiona siku hiyo. Kwa hivyo sasa watulize boli. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wapi salamu ya rais na timu yake? Thank you.
Jameni, atusalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all members of Parliament, watu wa Sogoo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamia salamu ya President. Hebu tusalamiane. Hey, alifika. Na yeye mgeni amefika. Mumeshukuru. Your Excellency, mimi niko na mambo matatu tu. Ya kwanza nataka nikushukuru kwa sababu wakati nimekuja State House nikakwambia ukuje ututembelee kwa mnajili ya maendeleo, na leo umejibu zile maswali zote hawa wananchi wako naye. Barabara tumepata, hatujapata? Hospitali yetu ya Sogoo inatengenezwa ama haitengenezwi? Your Excellency, hapa tulikuwa tumepanga tupee mzee mmoja ambaye anaitwa Tengecha ama Bore, lakini kuna haja na ilikuwa azungumze mambo ya Mau na mambo ya Cheluget Farm. Si amejibu? Kuna haja sana nipee mzee? Bas, sasa mnipee niseme hivi. Iko haja? Haya, mwambie akuja hapa, akuja hapa. Bas, sasa munisikize. Sasa munisikize kama gavana wenyu. Tumeanza safari na nyinyi na tunashukuru kwa sababu tuko kwa hizi viti kwa sababu yenyu. Hapa Your Excellency, niko na shida kubwa hapa Olmekenyu. Juzi karibu wiki mbili ama mwezi moja, tuko na town moja ambayo imeungua kutoka juu mpaka chini. Na kuomba Your Excellency, kwa sababu nilikuwa nimetoa pesa kidogo, lakini unajua hii yangu ya kaunti ni kidogo, na kuomba tu kwa sababu hao wananchi wako hapa, tusaidie kama tutapea hawa kitu kidogo ili waende kuanza maisha yao. Watu wa Olmekenyu wako hapa. Jambo la pili, Your Excellency, leo mimi ndio niko na furaha kwa sababu hii shamba ya Cheluget, wananchi wale wako pale, mashule wako pale, wewe umeamua ya kwamba tumeita hawa Cheluget family, tumekubaliana ili tutoe hiyo kesi kotini, tukae kama watu wa Kenya, alafu hawa tutawaambia wakaa huko. Mumekubali hiyo maneno rais amesema? Alafu sasa tuko na kitu inaitwa boil hapa. Boil ni ile kitu ambayo unatoa ile usaha ama namna gani? Si mnajua ile usaha na inakuanga uchungu ikitoka. Tulikuwa tumekuambia Your Excellency, tuko na watu 13,500 ambayo walitolewa Mau na wanaomba tu Your Excellency, hii compensation umesema tufanye haraka kwa sababu hawa wengi wako hapa na ndio wanafanya hivyo. Ile maneno mliniambia nimefikisha ama sijafikisha? Leo umesikia mwenyewe amezungumzia. Sasa bado tuko na maneno ingine. Your Excellency, kwa sababu nimeona 10 bila break wanasema hivyo kwa hii serikali yetu. Your Excellency, unaona hawa watoto wanasema P1. Tuko na watoto wengi wamefanya mambo ya shule na tuko na shortage ya walimu, na kuomba tu kwa sababu najua wewe unaweza kuwa na mfuko kubwa, unisaidie kidogo ili tupee hao wananchi. Ni hivyo ama sio hivyo?
Mimi leo niko na furaha. Mimi naona nyinyi mmefurahia. Haya, wacha niseme hivi. Nione mkono ya rais ya kwamba tumekaribisha hapa Sogoo. Hebu tuone, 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 tuone. Thank you, Your Excellency. Utaongea kwa niaba yetu. Okay.
Okay. Nekonyitot Rais nebo emetab Kenya William Ruto, nekichome gavana nenyon nebo Narok Patrick Ole Ntutu, boisiek, chepyosok, lagokyok, mochokoronikyok, ochomegei tugul. Nekonyitot President, kimoche kemwa kongoi en betut nebo raini. Betut nebo raini ko betut neo kingoyai ng'wony Mungu anan kingemeny koroni. Kakitachin, katachin bichu en muguleldo tugul agenge. Kaiker chong'indab biik nekonyitot President. Omi ak bichu. Anamen netai kasarta nekiisome ng'echeret ko king'ololwech. Ak kasarta age nekakibwan Karen. Kemwoun kelenjin kakikesi botanik kelok. Ako kikikesi iman, mapcheak biikyok okot agenge. Nebo oeng, ko kikemwa nekonyitot ile aibu mosome, aitu. Ako kakekerchigei any kele keibu. Kakoit lamit, kakoit lamit nin kamanda kebe Nakuru siketuitosi ak tupchosiekyok chemi komosin. Kait ine en kasarta ne noto. Sipitali kakesich, kakesich DC nekonyitot President. Ng'oliondonon anyun kemwa akobo mbar bichu kimi bitonin. Eche kesikyi kepangan komie, kit nemie kanyo DC. Seretos biik nekonyitot, omoe kepangan kou kemwa. Itinye muguleldo nebo bichu. Amu kaitebe ile alipanak kochang'a chekole ee. Ngepangan nebo man any. Kotelel DC, kecheng boisiek ak kandoichu kikilewen en yu amakitikin chut kit neu ukora asikesor biik cheseretos chechoto. Nebo let anyun, iwe ak inyon. Kamwa Deputy President kole arawet agenge koit. Kemo arawek 5. Inamwa any kwo boyon, a retired senior chief, ako a vice chair nebo Kalenjin Miot Council of Elders en Narok County. Ngemi Narok kekurekei Kalenjin Mapsigis. Kimi biikyok tugul chebo tokwekyok tugul 10 kemeng'isie en koroni. Ko ki boisiek anyun, ko makiyoni kotakeusin. Bichon mwoe akobore ile one term ko kalyan? Okot kibasit chon koiyomoke ko en kainetab Jeiso ko kikiterter. Ribin Mungu ak kondoun. Kongoi nekonyito.
Huyo mzee amesema hiyo mambo tumekubaliana hapa, hatutaki mambo ya ukora na utapeli ingizwe ndani. Tunataka wale wenyewe ambao ni watu ambao wana mahitaji, wale ambao wameathirika, wale walitoka kule msituni. Those are the people we want to target. Na vile vile mambo yale mengine yote, tuko na kikundi ya wazee, tuko na kikundi ya viongozi wa sehemu hii, watatusaidia kufanya kazi hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie tutatimiza na moja lewande. Arabore. Arabore.
Mochelewande. Ameche kot ko ngebendi Christmas ko kakonam chi kiy. Maunoto? Anan ne okwek? Mamache si ochelewan sikonamak in ng'alek. So ochokchi. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asante sana mzee, tumekusikia mambo hiyo tutatimiza. Huyu deputy wangu, deputy president hapa, kole mitei ole kolal eng yu. Ano? Yeah? Olmekenyu. Sasa bwana DP, hapa kuna mahali imeungua hapa, mahali inaitwa Olmekenyu. Sasa maduka mingi hapo, na unajua hawa watu hawaja Kenyu, tafuta hii weekend, tafuta 2 hours kuje hapo Olmekenyu. Maya ayok chichi ak subere kole kidogo. Si namna hiyo? Ngele kwanyoru chito ne chepchep ni nikinye ko kimong'ong'enot kabisa kimowostoi. Ai. Aya, niko hapa na Ledama Olekina. Pigeni makofi.